Haleluya, Bwana asifiwe. Simunipungie mkono hivi kwa njia ya salamu, na kwa sababu kwa ibada ndefu, inua mkono huu mwingine na huyu mwingine na huyu mwingine. Sasa naamini hakuna yoyote atalala dakika zile ndogo, tutagawanya ujumbe wa Mungu pamoja nanyi. Jina langu ni Hezekiah Mulaya, nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Na hudumu kule parokia ya Ruai South. Hapo ndipo Mungu ametupa huduma wakati huu. Parokia zote zilitoka Ruai West. Siko sasa na wahuduma generation ya pili. Wale waliokuwa generation ya kwanza ni akina Reverend Modongo na hao wengine alitaja. Sasa tumeingia mkondo wa pili. Na kama vile rais mwenda zake anaitwa Moi alikuwa anasema, na hayo ni maendeleo, na tunasonga mbele. Hata nyinyi tunaamini mtasonga mbele. Pia nataka kumshukuru mchungaji wa parokia hii kwa kunipa nafasi hii nisimame hapa tugawanye ujumbe pamoja nanyi, kwa sababu hii pulpit ni yake. Asante mchungaji, rafiki yangu ambaye tulijuana tukiwa vijana, tukiwa wanarika, ndio tulijuana tukihudumu nyakati zile, na bado tunaendelea kwa huduma, na mwishowe tukawa majirani pale Thika pamoja na mchungaji Muthungu. Na kwa sababu niliwatangulia pale, wamekuwa wachungaji wangu. Ule mchungaji nilikuta huko Makongeni ni Reverend Shem, baadaye akamkabidhi Reverend Muthungu, na kwa hivyo wamenilisha, wamekuwa wachungaji wangu hata wakiwa majirani yangu. Na pia nishukuru waimbaji wote kwa sababu nimekaa kwa muda tukiwa na jambo kuwa na choirs ambayo wanaimba nyimbo zinahusika na lile jambo linaendelea. Asanteni sana kwaya zote kwa kuwa focused na lile jambo lilitufanya tuwe hapa siku ya leo. Kuanzia Sunday school, wanarika, kila kikundi, they were so focused na ya kwamba siku ya leo ilikuwa ya kustaafisha mtumishi mmoja ambaye amehudumu kwa muda mrefu, Elder Selina. Na asante sana kwa kuwa focused kwa jambo hilo. Hata mimi nataka kuongea ujumbe unahusisha kustaafu, kwa sababu jambo hilo ndio limetufanya tukutane mahali hapa. Na ujumbe wangu ambaye nitafupisha kwa sababu ya muda ni Mkristo na kustaafu. Wakati niliingia uchungaji, ndio maneno haya ilikuwa inazungumzwa miaka 30 na kitu. Na wale wachungaji wa kwanza, nikiulizia wale tulikuwa tunasherehekea miaka 100, wakati waliingia katika uchungaji hawakuwa wastaafu, na ikafika wanaambiwa wastaafu, na ikawa wako na shida kwa sababu mikakati haikuwa.
Nikaambiwa walisema ni kama kanisa imewatumia kama karatasi ya choo, alafu wakatupwa. Alafu wakati huo nikiwa mwanafunzi wa theolojia, mmoja ambaye aliyekuwa ofisi, wale walikuwa ofisi wa General Assembly wa kwanza, wale walipata kazi kwa wazungu, akaambiwa astaafu. Akasema mimi siwezi, na nikistaafu nitaachia hii kanisa laana. Kwa hivyo hakustaafu, na alifanya kazi mpaka akiwa kwa wheelchair kwa sababu ya uzee. Na tukawa tunauliza kwa nini hii mzee asifanye nini? Tunaambiwa alisema ataachia kanisa laana. Ni kwa sababu mikakati haikuwa imewekwa vile inatakikana. Baadaye mikakati ikawekwa na kukawa na ibada kama hii, kwa sababu wakati huo ulikuwa unaambiwa kazi yako imefanya nini? Imeisha. Unaagwa tu unaenda, hakuna jambo kama hili. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya shida zile na maneno yale iliyotoka kwa wale ilitufungua macho, tukaona wale wa huduma si wa kutupwa, ni wa kustaafishwa na heshima na ibada kama hii. Si hata nyinyi mumeona ni jambo mzuri? Si hata hiyo familia imefurahia kwa sababu ya hiyo mikakati, and we are still improving. Na najua tutaendelea kutengeneza maneno hayo iwe shwari. Katika Biblia na hasa pale tumesomewa Numbers, Hesabu, tumeona mambo ya kustaafu. Musa akapewa amri na Mungu na akaambiwa wana wa Lawi wataingia kwa huduma wakiwa miaka 25 na wakifika miaka 50 wanastaafu. Kwa nini walikuwa wastaafu na miaka 50? Na mnajua siku hizi kulingana na wale wataalamu wa kisaikolojia wanasema kustaafu kwa miaka 60 au 65 si jambo sawa, kwa sababu wakati huo ndio umezoea ndio umejua, ndio uko na maarifa mengi. Ni kwa nini? Nitasema mambo mawili yale iliyofanya Mungu kusema kustaafu ni miaka 50. Katika zile vitu vilivyokuwa kwa hema ya kukutanika zilikuwa nzito sana, na hiyo hema ndio iliongoza Wanaisraeli kwa miaka 500, na kwa miaka hiyo 500 ilihamishwa mara 30. Na zile vitu, kwa sababu sina wakati wa kuelezea mengi, zilihitaji wanaume wenye nguvu 8,500. Na kwa sababu ya hii uzito, zilitaka watu wenye nguvu kutembea, watu ambao wako na nguvu.
Kubeba vitu vile. Ya pili ni ya kwamba Mungu anataka tumtumikie wakati tuko na nguvu, in our best capacity, wakati ambaye sisi wenyewe we have the best in strength and wisdom, wakati huo. Na ndiposa hata kuwa mzee, si kuna miaka ile unatakikana, hata kuwa mchungaji, si kuna ile miaka. Hata akina Martin huyu mnamuona hapa, alikuja uchungaji akiwa mzee. Hiyo miaka ambayo PCEA ingemfanya nini? Kwa sababu tunajua Mungu anahitaji wakati ambaye wewe uko buheri wa afya na uko na nguvu nyingi, ndiye anataka umufanyie kazi. Lakini vile tumesomewa inasema hivi, inaendelea kusema sasa jambo la tatu. Hao unajua nguvu zinadidimia watu wakifanya kazi laini za kusaidia. Na hapo ndipo naona kanisa letu liliopa. Hata ukiwa mchungaji, ukiwa mzee wa kanisa, you are ordained for life. Lakini hata ikifika ustaafu, utakuwa ukifanya kazi ambaye si gumu, kwa sababu tunaamini na Mungu alijua nguvu za mtu zinaendelea zikididimia. Vile Bwana Wachira amesema hapa, na ile kazi amefanya na hawa watoto, na ile kazi dada yetu amefanya, sasa wako na hiyo nguvu tena, inaendelea kudidimia. Na ndio sasa hata kanisa inakupa right duties. Na umeona ile district hata ulikuwa nayo imeenda, because wewe unatakikana kupewa right duties. Nitoke hapo niseme mambo matatu, nimtoe kule the world of the Bible, tukuje wa leo. Kustaafu kwako hakujasema jambo la kwanza usiwe Mkristo. Haijasema umefunguliwa, haijasema hivyo. This is not, hata ile certificate tumekupa is not a license ya kwamba hata shama usiende. Hata ingawa kanisa letu linasema hana bori, akitaka kwenda aende, asipojisikia si lazima afanye nini, kwa sababu tumekupa right duties. It doesn't mean sasa hutafanya kazi tena, hiyo kanisa haiwezi kaa tena, waone chairman yako na kazi nyingi, sitaweza. Elder Selina, saidia kidogo, wamesamehewa kama hizo kazi. Sikusema hutatoa tena fungu la kumi, na sikusema ule ukiimbia familia, sasa mimi nimestaafu, sina jukumu zingine. Haijasema hivyo ati now you are not going to take care of your children, na wewe ni shosh, hata hawa watoto utaendelea kuwalea. Na asante sana kwa ile message mumesoma, the way your mom was. Endelea hivyo hivyo, na tunajua Mungu atakuonekania. Jambo lingine, it is inakupa opportunity. Hii ni ya pili, ile haijasema uache kazi hii, it gives you an opportunity. Mara nyingi hata usiku ulikuwa unapigiwa simu, Jambo hili limetokea kwa district, tuombee, tufanye hivi. Ulikuwa kwa shughuli za watu, kwa sababu constitution yetu PRP inasema elder ni mchungaji, she is a pastor, he is a pastor in the district. Yeye ndiye wa kwanza kupewa nini? Ujumbe, alafu sasa kupelekea mchungaji. Hukuwa na wakati hata wako mwenyewe wa kujiombea. Hata ukiwa na shida, shida za wale uliyekuwa unachunga, they overwhelmed yours, ulikuta unazishughulikia. Tunasahau hata sisi, hata wachungaji tuko na mahitaji. We also have the pastoral needs also. Lakini sasa kwa sababu umestaafu, utakuwa na wakati hata kwa Mungu, utakuwa na wakati hata wa Mungu. Unajua kuna wakati tunakuwa na family prayer. Nakumbuka jambo hili niliambiwa niombee, jambo hili niombee, jambo hili niombee. Nalikuta naweka wapi? Tukimaliza maombi, familia inaniuliza, kwani ilikuwa maombi yetu au ilikuwa maombi ya wengine? Nawaambia ni kwa sababu nimewabeba, hata hao nimewabeba. Kwa hivyo you have now opportunity kwa Mungu, kwa sababu sasa kwa muda hao district ya upendo hawatakupigia simu tena. You will have time kusoma neno, kuwa na wakati na Mungu. You also have time to get involved in family affairs. Mara nyingi hukuwa na wakati wa mambo mengi ya families, ya watu, hata si not nuclear family, hata extended family. Kuna mambo inafanyika hata kwetu, hata ya kuleta mahali, na mimi ndiye kijana wa kwanza naambiwa, lakini nakuta sina nafasi, kazi imekuwa nyingi, na ni hivyo. Kuna mambo ya jamii hukuwa unaweza kwenda, sasa uko na opportunity, kwa sababu sasa duties ambaye utakuwa nazo ni rahisi. Kuna ministries nyingi ulitaka kuwa involved in hukuweza. Najua tuliambiwa hapa ulivutiwa na bwana yako kwa sababu ya kuwa ni mwimbaji na ni mwalimu wa kwaya. You have opportunity even to join choir. Hapo awali hungeweza kuwa na huo muda wa kutosha. Wale wazee wengine nawaona kwa kwaya, mara nyingi ni ile wanakosa kwa kwaya, na si kupenda kwao, kwa sababu kazi zimekuwa nyingi. Halo, tuko pamoja? Kwa hivyo you have more opportunities. Hii kuretire sio mwisho, unapewa opportunities za mambo mengi. Hata utakuwa kama Samueli ambaye wakati alionyesha mfalme na akapatiana watu kwa huo mfalme Sauli, alisema yeye hataacha kuwaombea because he knew atakuwa na wakati mwingi wa kufanya hivyo. Na kwa hivyo is an opportunity ya kufanya kazi ya Mungu. Na ya mwisho is a reminder, ni kukukumbusha ya kwamba mwisho uko karibu. Death is near. Hiyo miaka 32 umefanya kazi, ukiishi mingine kama hiyo itakuwa ni baraka kubwa, au si baraka kubwa? Si wengi. Hata Biblia katika kitabu ya Zaburi 90 mstari wa Ni kumbusho, ukiona umegusa ile kamba ĩno wahutia karũrigi, tondũ ũguo nĩguo ithuothe twĩriragĩria. Ona ni hau nĩho ndĩrerirĩria kuona ndahutia kĩ. Is a reminder, kũrĩ karũrigi kangĩ twetereire na gatirĩ kĩ haraini, kwa sababu unastaafu wakati hauna nguvu. Kanisa imetumia nguvu yako yote. Hata ni kama mchungaji tu alisahau kukupeana kwa jamii, alikupeana tu kwa wazee wale wamestaafu. Tunarudishia mtu jamii na tunamrudisha wakati ambaye tumunywete ngogoyo. Ndari na ũteithio mũnene, hata kazi alistaafu. Kwa hivyo is a reminder, hatuko mbali, na ni kutukumbusha ya kwamba hata hukumu yaja. Kwa hivyo hapo umefika, sio mwisho wa safari. Kumbuka hukumu yaja. Jumatatu iliyopita tulikuwa kwa mazishi ya mchungaji wetu, alikuwa ameuawa, na nikakaa kwa mchungaji, sikuwa namfahamu, tukakaa pamoja naye na akanisalimia na akaniambia anaitwa nani. Nikajua jina lake kwa sababu baba yake alikuwa rafiki yangu. Pahali nilianza huduma nikiwa kijana, na tukiongea akaniambia wale watu, wale wazee na wale watu uliyekuwa unajua wote, wengi wao wamefanya nini? Wameondoka. Nikamuuliza, na mchungaji fulani aliyekuwa wa eneo hilo angali hai? Akaniambia angali hai, lakini wakati alistaafu alirudi nyumbani na machungu mengi, hata kanisa haendi. Nikamwambia kwa sababu alikuwa ananipa nguvu, nitatafuta wakati nimtembelee, hata ingawa miaka imeenda, nimtembelee na nimkumbushe asiharibu wakati ako karibu kumalizia safari gani hii. Hebu tukumbuke, tusiwe kama huyu, kwa sababu ya mambo mengi haikufanyika, haikufanywa na kanisa wakati wa kustaafu kwake, akachukia kanisa. Hata ibada na mke wake wanakaa nyumbani. Elder Selina, tunataka kukukumbusha ya kwamba this is a reminder kupumzika, na umeambiwa hapa na watu, it is in the other life. Na nikio tũinaga ruta wĩra na kĩo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya wĩra-inĩ gũtirĩ na rĩciria kana ũũgĩ. Ecclesiastes 9:10. Tunataka kukuambia na nikuache na maneno haya. Ecclesiastes 9:10. Hii umesimama hapa inakukumbusha ya kwamba lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote, kwa kuwa hakuna kazi Wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe, na si wewe tu, ni sisi na wote wamekwambia, hata ikawa umestaafu, sio mwisho wa safari. Endelea sasa kufanya kazi kama vile umekuwa ukifanya, jipe nguvu, kwa sababu kupumzika, kustaafu kwa kweli ni wakati tutakuwa kwa kaburi. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huo. Tumesikia neno la Mungu on Christian and retirement, na tunajua mchungaji, it was very well articulated. May God bless you. Na tumesema ni asante. God bless you. Pigie mchungaji makofi. Wakati huu ni wakati wa vote of thanks, then notice on hospitality. Ile Jacinta atatuambia notice of hospitality, lakini kwanza tupate Elder Njoroge